Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Baini maajabu ya kitiba kwenye mpangaa. Mpangaa ni mti unaoota juu ya mti mwingine. Mara nyingi unaota juu ya mti uliodumu kwa muda mrefu ambao umepaa ama umekuwa mkubwa kiasi kwamba wenyewe unaweza kushamili huko. Mti huu unatumika kutibu magonjwa yaliyoshindikana, kuonekana kwenye vipimo vya kisayansi katika hospitali. Kama nilivyosema hapo awali, unasaidia watoto wanaokabiliana na homa za mara kwa mara, wanawake wenye tatizo la kutopevuka mayai yake, kina mama wenye uvimbe kwenye via vya uzazi na wale walioshindwa kupata watoto kutokana na nguvu za kizaa. Namna ya kutumia: chukua majani ya mpangaa, twanga, kisha weka maji, mwogeshewe mtoto majira ya saa za asubuhi, ataondokana na homa zinazomkumba mara kwa mara. Pia mti huu unasaidia maradhi ya degedege kwa watoto. Cha kufanya: kijiko kimoja cha unga wa majani ya pangaa weka katika uji mwepesi ulio katika kikombe cha chai, mpe mwanamke mwenye tatizo, pia anaweza kuondokana na tatizo hilo. Ila kwa mtoto mwenye degedege, wewe pia unamuogesha tu mara kwa mara na yale maji unamuogesha kutumia yale uji huo. Pia unasaidia kina mama wenye uvimbe katika via vya uzazi na hata wale walioshindwa kupata watoto kutokana na nguvu za giza. Kama nilivyosema, mmea huu una uwezo mkubwa na unaaminika tangu enzi za mababu na bibi zetu. Narudia tena kusema, dawa hii inasaidia hususan kwa mgonjwa yule aliyeshindikana hospitali. Kwa mwenye tatizo asisite kuja makao yetu makuu hapa yaliyopo Ukonga Mongo la Ndege ili apate huduma na awe na afya njema kabisa.